Mwanangu, jana kwa baada ya mchezo dhidi ya Kagera Sugar ulitangaza rasmi kwamba vita na viongozi wa Simba imekwisha kwa sababu umeshuhudia pira safi sana. Leo umekuja kushuhudia wapinzani wenu wakicheza hapa, umeonaje?
Wamejitahidi kiasi chao, lakini kwa sasa hivi ujue kwa ligi kama hizi za kina Mtibwa Sugar hizi mimi sifuatilii sana. Mimi naangalia klabu bingwa sasa hivi.
Hizi ufuatilii sana. Kwa nini ufuatilii sana?
Sifuatilii sana. Hazina mvuto yani. Unakuta watu wanasukumana tu, wanafunga magoli, wengine sio amemsukuma, penalti mara hivi na vile. Basi shida tu.
Magoli manne hapa.
Magoli manne ya kawaida sana ukiangalia, kwa sababu watoto wenyewe nao wanaminywa sana.
Wanaminywa sana?
Wanaminywa sana watoto.
Wapi ambapo Mtibwa ameminywa sana?
Ukiangalia kama lile goli la Aziz Ki lile la pili, lile sio goli kabisa. Ama magoli mengine sawa, lakini ile goli la Aziz Ki lile la amesukuma mtu lile akafunga, sio goli.
Hivi kumbe alimtia mtu konga?
Alimtia mtu konga. Mimi hapa nikaanza sasa kumfuatilia mchezaji wangu. Maana nimekuja hapa leo sio kuiangalia Yanga. Lengo kubwa kumwangalia Chasambi, sio Mtibwa.
Chasambi wa Mtibwa.
Kumwangalia yule mshikaji yule nisika Chasambi, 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 Chasambi. Nikasema Chasambi yuko vipi? Kuja kwa niende kwanza Chamanzi huko huko nikamwangalia mchezaji. Chasambi yuko vipi? Kweli Chasambi, Chasambi kweli.
Hamjakosea.
Hajakosea. Kama viongozi wa Simba amemchukua yule, basi moja kwa moja peponi.
Sasa wewe unaposema kama amemchukua na maana una uhakika?
Sina uhakika, sijamtangaza bado. Hajamtangaza, yeye nipigia simu kwa bwana tumechukua, sijaambiwa kwa bwana Chasambi sasa hivi ni mnyama. Kama ni mnyama basi ni kama ni mnyama. Basi kama kawaida yangu wanangu wanakula soda na ubwabwa wa kutosha, maisha yanaendelea. Kujienjoy tu Simba.
Kumuona vile Chasambi.
Nimemuona Chasambi, nimelizika. Kama viongozi wa Simba amemchukua yule Chasambi, basi pepo ya kwao.
Mbona kama alikuwa na hahaha, alianza upande wa Kibabage, akaona pagumu, akahamia upande wa Kibwana Shomari.
Alikuwa anafanya kazi 10 kwa wakati mmoja. Anakaba, anapanda kushoto, panda kulia, anafunga, anafanya ana msaada. Sasa leo kimpeleka Simba akutana na Benchika, akutana tu kama kina Chama, kina Moses Phiri, akina nani, kina nani, akina Fili, akina Jean Baleke. Wakaambia ndio kufanya kazi sasa hapa. Ile kazi mzuri sana.
Zile pasi za kina Fabrice.
Nimekuambia nimeelewa ile kazi. Usimtaje Ngoma.
Msimtaje.
Huyo mtu ananiumiza kichwa sana. Namwangalia nikasema hivi hawa waliomteka huyu Ngoma walifanya fanyaje pale? Basi najiuliza tu machozi tu. Yule mchezaji anafurahisha mpaka unalia. Fabrice Ngoma. Yaani waliomteka yule mchezaji yule, mimi anadai 100,000.
Aliyefanya hilo jambo?
Aliyofanya jambo la kumteka Fabrice Ngoma.
Namjua.
Nani huyo?
Nipe nimpelekee mzigo wake.
Basi nitamtolea, nipe namba yake.
Wewe nipe, mimi naufikisha mzigo wake.
Utafikisha kweli? Basi Nani mtajie?
inafika kabisa. Mimi namjua. Namjua mimi, sasa siwezi kusema hapa.
Basi mimi nitaongea naye.
Kule alipo
Kama unamjua utanipa namba yake, mimi nitaongea naye.
Mimi si una mzigo wake?
Ila kiukweli viongozi wa Simba wamenifurahisha sana.
Umeenjoy.
Unajua kuna watu ambao wana comment kwamba wewe si ulikuwa unamkataa makocha, si unakataa Robertinho, unakataa kina Mangungu. Niliwakataa kina Mangungu kwa sababu walichokifanya akikuwa sahihi. Unapompa mjenzi kujenga nyumba yako, hata kama sio fundi, unaangalia nyumba yako inaenda vipi? Inaenda vizuri au ni vizuri? Sawa. Sasa kama wewe tumekupa kazi ya kumtafuta mjenzi ajenge nyumba yetu, na yule mjenzi ukimwangalia ile nyumba inapinda, sisi wengine na kile tumwache tuvumilie tu. Itanyooka tu wakati nyumba inaenda hivi inaenda hivi, inaenda hivi, inaenda hivi. Ikikauka itanyooka. Akati ikikauka imekauka. Na samaki mkunje ngali mbichi. Sasa mimi nikaangalia, huyu kocha mbona akishinda goli moja anamtoa Baleke anamuingiza Kennedy Juma. Nikaona wewe mwenjani wewe.
Akishinda goli moja.
Akishinda goli moja Baleke njoo nje, Kennedy Juma ingia ndani. Nikaona wewe. Mimi mwenjani nikaambia viongozi hapo mmebugi. Na kuna watu tulikuwa tugombana kweli, tumegombana
mpaka fimbo hapa alikushikieni marungu.
Ndio tuliona siku ile tulikuwa tupigane pale nje pale. Hata kile sema Simba vibaya na viongozi vyako sema kocha anakula bakola hapo, tukaambia wewe kama bakola ndio na mimi hapa. Akaambia wewe kausha. Unaona? Lakini sisi tulikuwa tayari kugombana nao. Tumegombana.
Sasa hizi mambo.
Sasa hivi mambo safi. Hapa sasa ni viongozi tu. Yaani watulie, wasiwe na wasiwasi. Usajili wasikurupuke kuchukua wachezaji kibao. Yaani wachache tu. Chukua jiwe moja pachika pale.
Kwenye namba ipi? Kwenye namba ipi wewe unaona?
Mimi kama kwanza winga ya kama Chasambi, yani mzao kama winga Chasambi kwanza. Yaani unajua ukipata mawinga wazawa wanafanya kazi mbili. Wanaenda mbele na rudi nyuma. Yaani anapiga kazi ya kueleweka. Sasa wengine hawa ambao na majina yao mimi basi siwapendi sana.
Kina chama sio nachukia sana kivile. Yaani majina yanaingia sana. Yaani jasho litoki sana.
Wanaingia yale majina yanawaingizia
Kuna wachezaji ambao kicheza Simba hapa nikiona anacheza tu, najua hawa kwanza wanaamua kucheza mpira. Alafu mpira wanaotaka, wanapambana. Yaani unaogopa mtu ambaye anatafuta jina kaka.
hali.
Mtu ambaye anatafuta jina ogopa, anapambana kila namna apate jina. Sasa kama anapambana, wewe unapata manufaa sasa na timu yako. Lakini sasa ni majina. Mimi bwana nikikaa benchi mashabiki kule wataanza, wewe yuko wapi, yuko wapi, yuko wapi?
Mambo hayaendi. Bado mnahitaji mshambuliaji?
Pale.
Muongezewe.
Pale Manzoki arudi tu.
Ah, Cesar Lobi.
Pale Manzoki mrudishe pale, atulie pale tu namba 9 ile black.
Akina Adebayo.
Akina Adebayo atajua wenyewe viongozi. Kama kimwana Adebayo mzuri haina shida.
Haina shida. Lakini burudani.
Wakimwona yaani mimi naamini. Yaani mimi ili mradi tu benchi la ufundi limenyooka.
Hashimu Ibwe anasema kama mmejiona mko stable basi tukutane hata kesho.
Nani?
Hashimu Ibwe wa Azam FC anakuambia kama mnajiona mmetimia, mko sawa sawa, hebu tukutane hata kesho kutwa.
Acha. Huyo Hashimu Ibwe achana naye. Atafuta kiki tu. Sisi tunaangalia mpira huko wa nje. Yaani mimi shida yangu mpira sasa hivi wa Simba sio hapa.
Kimataifa
Mimi kila siku naumia kichwa. Kwa nini sisi hatuvuki robo finali kuingia nusu finali? Sasa nyumbani napiga kelele kila chama chama pungue pungue. Watafute watu sasa wa kutuvusha robo finali kuingia finali.
mwende huko.
Finali huko nusu finali tukanyoshana tukauana.
Bwana la mwisho Jumanne sio mbali.
Jumanne sio mbali. Na kama kawaida yangu napenda kuwaita mashabiki na wanachama ambao wako nyumbani walikata tamaa. Wasikate tamaa na Simba yao. Simba sasa hivi ni mzuri. Simba ilikuwa na shida ya mabenchi ya ufundi tu basi. Tofauti na sasa hivi iko vizuri, wachezaji wana fitness ya kutosha, wamenyooka, waje ndio burudani.
Lakini sasa hivi Wydad akipata kwake.
Wydad pale hawezi kuchomoka, mimi nakwambia kaka.
Ila
Tewa sasa vipi? Watu haina shida.
tusubiri Jumanne. Kila laheri. Safari njema bwana.
Haya popo.
Nyumbani ufike salama.
Haya asante.
Watoto wale burudani.
Haya. Wanakuwa burudani.
Mchele upo.
Sio watoto tu, mpaka mke wangu. Kwani ikifika pale tu sasa hivi anaiti jina langu sasa hivi ameharibu Mbosso. Hawaniiti Sele sasa hivi.
Azimia akuiti walikuwa Sele.
Ndonya, ndonya. Jina Sele, ujue Mbosso kaniharibia jina langu ujue.
Kwa Sele sasa hivi
Yule jamani ningekuwa na hela hata kama sio msanii ningeenda kumwomba baba yake. Jina yaani karibu jina baba yake.
yule Sele.
Karibu jina langu sana. Yaani nilikuwa nalinga kupita mtaani Sele Sele. Lakini sasa hivi unakuwa Sele mtu wa ovyo.
Kila laheri bwana.
Hapo.